Karibuni sana kwenye kipindi chetu cha Tupendane ambacho kinahusiana na masuala ya mahusiano, mahusiano ya kimapenzi, wanandoa, wachumba na watu ambao wanaitaka kuingia kwenye mahusiano. Hapa tunazungumzia topic mbalimbali. Topic yetu ya mwisho ilikuwa ni masuala ya cheating. Aaron hapa alikuwa anatuambia sifa kubwa tatu za kwa nini watu wanacheat. Sasa bwana, katika zile sifa kuu tatu ulizozungumzia, niliona baadhi ya wanaume anasema kwamba ulivyosema kwamba sifa ya kwanza ni kwa sababu mtu anakuwa hayuko na mtu sahihi. Yeye akasema hata mimi niko na mtu sahihi, mke wangu nampenda kabisa, lakini nilimchiti. Ehe. Kwa hiyo nikasema haya. Kwa hiyo ndio hivyo. Lakini msingi wa kuzungumzia hichi kitu mimi nataka tu niwaambie hasa wanawake kwamba maumivu ya hisia mengi ya wanawake wengi kwenye mahusiano yanatokana na kuchitiwa, hayo mambo ya cheating. Na wanawake wengi wamekuwa ni kama mazombi hivi, yani hawachukui hatua yoyote, yani anachitiwa yupo tu, anaumizwa kihisia yupo tu. So, sasa yani anyway, sijui hata tutawasaidiaje, lakini mimi nachojua ni kwamba maumivu ya hisia, yani ukichitiwa maumivu yake ni makubwa na makali kuliko hata yale maumivu ya vipigo ambayo tunaviona.
Ni zaidi ya
Ni zaidi ya ukatili.
ukatili wa kimwili tunaozungumzia wa kupigwa na watu hawajui.
Thank you very much.
Tunaimba sana ukatili, ukatili, sijui madawati, tunatengeneza madawati, viti, meza, lakini ukatili wa kihisia ndo mkubwa na mbaya kuliko wa kimwili.
Kuliko huo wa
Ya, kwa sababu huo ndo una trigger ukatili wa kimwili. Mtu anapoenda anamuua mke wake kwa sababu ya wivu au kamuua kwa sababu kanasikia anatoka na mtu fulani, maumivu yanayoanza ya kwanza ni ya kihisia, then ndio yanaenda kwenye hali ya kimwili.
ni maumivu.
Kwa hiyo ni kucontrol hisia. Ukihimili muda mrefu haya maumivu ya kihisia ndo yanakuharibu sasa, yanakufanya sasa unatengeneza hii hasira anger kubwa. Anyway, twende tukawajibu swali lao. Yaani huyo comment
Huyo anayesema sasa anampenda mke wake na anamchiti.
yani sijui nisemeje, nimecheka, nimefurahi, nimechoka, sielewi. Yaani anachokiongea sijawahi kukisikia duniani. Hivi mimi naweza kampenda mtu afu nikamcheat? It doesn't make sense kwenye kichwa changu. Najaribu kufikiria. Sijawahi kusikia hicho kitu. Kwa mimi ndo nasema yani sijawahi kusikia mtu ambaye anasema anampenda mtu wa dhati kwa mifano tunayoiona, akampenda mtu kwa dhati, akatuonyesha na mifano yao yote tangu wanaanza, alafu ikatokea akamcheat.
Ndio umesikia sasa.
Explanation yake ilikuwa ni nini? Alichomwa sindano siku hiyo, alikuwa sio yeye, kuna madawa alikula au mke wake ana pacha wake alimfananisha, au huyo mwanamke alimshikia bunduki, sielewi. Anyway, nachotaka kusema ni hivi, niliposema cheating kutokuwa na mtu sahihi, maana yake ni hivi, mtu uliokuwa naye hakuridhishi kwa vitu vyote ambavyo wewe una respond kwenye mapenzi, au wewe kumchagua kwa sababu sahihi za kumpenda. Kwa sababu mtu ambaye unampenda hauwezi kumcheat. Ikifikia stage ambayo kuna vitu vingine unavitaka nje, kwa sababu unampenda, utamwambia ukweli, utamwacha bila kumuumiza. Kwa sababu kucheat ni kumuumiza mtu. Leo hii siamini unaweza kumuumiza mtu ambaye unampenda. Kwa sababu kucheat maana yake unaingia sehemu, unamwangalia yule msichana, unamwambia tukutane, unafika pale, unavua nguo, unamwangalia, unafanya hilo tendo. Unajua zimetumika dakika ngapi hapo? Ukislow down hiyo event, huwezi ukaniambia bado unampenda mtu wako. Kwa hiyo tangu unamtext huyo mtu bado unampenda mke wako, umepanga mkutane bado mke wako unampenda. Kwa hiyo bado akili hazikurudia hapo kwamba nina mke. Umeingia ile sehemu mloenda bado una mke wako umkumbuki. Umeanza kuvua nguo bado una sijui niishie wapi. Anyway, ninachotaka kukisema hicho kitu hakipo.
Kwa hiyo mtu anayemchiti mtu
Mtu anayemcheat mke wake hana upendo wa kweli kwa mke wake. Anaweza kawa na hampendi ila amekubaliana na yale unajua ndoa watu wengine ni kama desturi tu ile kwamba nimeoa na mwanamke, au at some point alikuwa anamvutia, kwa sababu unajua watu wengine wana confuse kuvutiwa na kupenda. Wanaume wengi wanachanganya hichi kitu. Kila msichana unaweza kumuona babani, kapendeza, demu mkali, sio maana yake unampenda. Sasa watu wengine wanaoa kwa sababu hizo, baadaye wanajichanganya, wanafikiri walikuwa wanampenda.
Na ndo nafikiri tatizo la watu wanasema mimi mke wangu nampenda lakini nimemcheat. That's nonsense. Nitakupigaje mangumi sasa hivi hapa nikwambie nakupenda?
Mhm.
Ni sawa sawa, haina tofauti. So nachotaka kusema ni hivi, please tusijidanganye. Wanawake msidanganye.
Mm.
Kuna wanawake wengi wako kwenye mahusiano yenye ukatili, wanaambiwa vitu hivyo hivyo vya kipumbavu.
Mm. Sana.
Kapigwa na mume wake, baadaye anaambia mke wangu nimekupiga kwa sababu nakupenda sana. Ndio maana ilikuwa inaniuma nikakudunda.
Mm.
Please. Come on man.
Mm. Mm.
Hii ni 2022. Let's be smart.
Tena wanawake wenyewe ndio wanatetea. Sasa, "Ah, ni wivu tu, kanipiga kwa ajili tu ya wivu au kanichiti tu yani, lakini ni shetani alilogwa."
Tuache. We've on.
Wanawake wanatetea hivyo vitu.
Ukiwa na mtu sahihi hivyo vitu vyote haviwezi kutokea.
Okay.
Haviwezi kabisa kutokea. Maana yake wote mtaheshimiana, mtapeana, yani mtapeana nafasi ambayo kila mmoja anastahili kwa mwenzake kwa sababu mnapendana.
Mhm.
Haya mambo ya kureact vitu vya kijingajinga eti kudundana afu unasema kizinga unapenda. No, hizo ndo abuse. Na watu wengi ambao wako kwenye haya maswala ndo yale tuzungumzia, wamekulia katika mazingira ambayo yana abuse, hawajui kupenda ni nini, hawajui abuse ni nini.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo unaweza hapa nikakaa nikamwambia huyo mtu, huyo kaka eti anampenda mke wake lakini nikamcheat. Kichwani kwake yeye anafikiri ndo anampenda.
Mm.
Kumbe yeye alikulia kwenye hayo mazingira kuona baba yake au ndugu zake wanacheat na bado wako kwenye mahusiano.
Mhm.
Yeye anafikiri kweli anampenda lakini hampendi.
Mm.
That's not love.
Okay.
Kwa hiyo watu wengi wako kwenye mahusiano ambao hawajui hawako kwenye mahusiano walikuwa nao. Anyway, leo nataka nizungumzie na aina mbili extra.
Sasa, mhm. Jamani.
Mbili tu, mbili tu, mbili.
Haya, malizie. Haya. Mhm.
Au utaki niseme? Au tuseme kesho.
Tuseme kesho.
Tuseme kesho.
Leo tuseme hivi, kwa wale ambao wanahitaji ushauri wa masuala ya mahusiano, yeah, kwenye ile relationship coach na yani coaching na zile relationship.
Yeah, ndo hivyo. Yaani kwenye Tupendane coaching zipo zinaendelea.
Mm.
Tuna clients ambao bado tunaendelea kufanyia coaching, kwa wote mnakaribishwa.
Mhm.
Kumbukeni hii ni tunazotoa hapa ni coaching general, lakini unapokuja kwenye coaching unapata ile personal.
In general, yeah.
Kwa hiyo watu wenye changamoto kama hizi tunazozisikia, anampiga mke wake anasema anampenda, please ndugu yangu unahitaji msaada.
Mm. Yeah, nampenda.
You need help.
Mm.
And you need help, uangalie pattern ya maisha yako, wapi kulikuwa wrong, ili uweze kujirekebisha ujue.
Mhm.
Kwanza utambue kwamba kumpiga mtu unayempenda sio sawa, na hicho ni kitendo cha kuonyesha umpendi. Pili, utambue kwa nini wewe unafikiri unampenda mtu unayempiga. Hiyo ni psychological problem.
Mm.
Umeona kwamba una confuse vitu unavyo vi like na kuvipenda, it's two different things.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo vitu kama hivyo ndo tunazungumzia kwenye coaching, kufafanulia, kuchambua, kujua nini ni nini kwenye mahusiano.
Mhm.
Na kwa wanawake na wanaume ambao kwenye abuse tunawasaidia watambue abuse ni nini. Usidanganye na maneno maneno haya.
Mhm.
Mtu anakudunda na kutia mangeo, baadaye anajifanya anatoa machozi, rudi na kupenda. Please, that's a cycle.
Mm.
Ni abuse.
Mm.
You need help.
Yeah.
Mtauawa.
Yeah. Lakini pia tuna encourage watu kuingia kwenye mahusiano mazuri jamani. Ni bora ukae peke yako kuliko kukaa kwenye hayo mahusiano mabaya yenye abuse, yenye unyanyasaji, yenye ukatili, yenye kama hivyo ukatili wa kihisia, kuchitiwa chitiwa, bora ukakaa peke yako. Lakini again watu wako wazuri, kuna watu wengi wazuri. Yani maanake kama ni mwanaume unaweza kupata mwanamke ambaye ni mzuri, kama wewe ni mwanamke unaweza kupata mwanaume mzuri kwa katika age yoyote.
Yeah.
Yaani hapa sisi swala la age sio tatizo kabisa.
We don't care.
Unaweza ukawa na miaka 60, miaka 70 na bado ukapata mwenza. Tunazungumzia upweke, kuwa na mtu ambaye anakupenda na kujali, ukawa na company, ukawa na life partner mzuri. So.
Karibuni Tupendane Coaching, pate msaada. Let's put that. Haya, wiki njema.